Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika faida zinazopatikana katika hadithi ya pili, na tukasema katika kikao kilichotangulia, miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi ya pili ni al-imanu bil qadar, kuamini qadari. Na tukaona kwamba qadari lahu maratib arba, iko na martaba nne. Kwanza ni alilmu, pili alkitabatu, tatu almashiatu, na ya nne ni alkhalqu. Tayari tushasoma alilmu, na leo inshallah tunasoma martaba ya pili, almartabatu thania alkitabatu. Martaba ya pili ni kuandikwa. Wa hiya anwa, na iko na aina au sampuli tofauti tofauti. Sampuli aina ya kwanza ni alkitabatu alammatu fi lawhi almahfudh, kuandikwa kwa ujumla katika lawhul mahfudh. Na lawhul mahfudh iko fauqa sab'a samawat, iko juu ya mbingu saba. Kataba Allahu ta'ala kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kila kitu katika ubao uliohifadhiwa katika lawhul mahfudh. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika riziki zote za waja wake kabla kuumbwa mbingu na ardhi, Allah ashaandika. Kwa hivyo yeyote yule ambaye kwamba anayeruzukiwa chochote na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika kitambo. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika kwamba mtoto atazaliwa wakati fulani, kisha akija hapa duniani ataishi miaka kadhaa, kisha ataandikiwa huyu atapata mali kadhaa, baada ya hapo atakufa mahali gani. Yani vitu vyote hivi vishaandikwa katika Lawhul Mahfudh hata kabla kutokea. Kwa hivyo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, kwa hivyo hii ni sampuli ya kwanza na ya alkitabatul amma fi lawhil mahfudh, yani kuandikwa kwa ujumla mambo yote yashaandikwa katika lawhul mahfudh. Ama sampuli aina ya pili ni alkitabatul umuriyya, ni kuandikwa kwa maisha ya mtu, yani umri wake. Wa hiya anna aljaninu fi batni ummi, nayo ni kwamba mtoto akiwa tumboni mwa tumbo la mamake, idha tamma lahu arba'ata ashhur, akitimiza miezi minne yule mtoto, ba'atha Allahu ilayhi almalak almuwakkalu bil arham, Allah subhanahu wa ta'ala humtuma malaika aliyepewa jukumu la kumsimamia yule mtoto, kumsimamia mimba ya yule mama. Kuna malaika amepatiwa jukumu kama hilo. Jukumu gani hilo alopewa? Umira an yaktuba, malaika huyo ameamrishwa aandike ajaluhu, aandike muda wake wa kuishi katika huu ulimwengu, wa rizqu, na aandike riziki yake, wa amalu, na aandike matendo yake, wa shaqiyun au sa'idun, ikiwa matendo yale yatakuwa ni mema au maovu. Fahadhihi kitabatun umuriya, Kwa hivyo hii huitwa maandiko ya umri. Kwa sababu gani? Liannaha muqayyadatun bil umri, kwa sababu imefungamana na maisha ya mwanadamu, maisha ya mtu. Ai tuktabu marratan wahidatan, yani huandikwa mara moja peke yake, wala yuadu kitabatuha, na hairudiwi tena kule kuandikwa kwake. Kwa hivyo mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake, anapofika miezi minne, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika. Malaika kama yule akawa mwenye kumwandikia ataishi katika huu ulimwengu umri wa kiasi gani, na riziki yake ashaandikwa. Kwa mfano kama maji, wewe utakunywa lita ngapi kuanzia kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, ishaandikwa lita zote. Kwa hivyo kwa kadri unavyokunywa maji ndio zile lita za maji ulioandikiwa inapungua. Na hata kile chakula, zile tembe za mchele unazokula, basi ushaandikiwa wewe utakula kilo kadhaa. Kwa kadri unapokula na kile kilo ya chakula nayo inapungua, inapungua. Naam. Kwa hivyo vile vile anaandikiwa na matendo yake, ikiwa matendo atakuwa mema au atakuwa vipi mwovu, basi huwa ashaandikiwa mtu kama huyo. Kwa hivyo hayo yanakuwa wakati pale mtoto anapokuwa vile vile ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hivyo hii sampuli aina ya pili. Ama sampuli aina tatu ni alkitabatul hauliyatu, ni maandiko ya mwaka. Yani mwaka ukiingia tayari inaandikwa. Na hii wahiya allati, anasema Sheikh, wahiya allati takunu lailatul qadr, na hii inafanywa wakati wa usiku wa Lailatul Qadr. Ule usiku wa Lailatul Qadri huwa yaandikwa sasa yale makadirio yote ya mwaka mzima, kama qala Allahu azza wa jalla, kama vile Mwenyezi Mungu amesema, fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huu hupambanuliwa, yani hubainishwa kila jambo lenye hikma, yani yubayinu wa yufassilu kullu amrin hakim, yani huwekwa wazi na kufafanuliwa kila jambo lenye hikima. Walaysa amrun min amri llahi, na hakuna jambo lolote katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala illa wa huwa hakim, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala analiweka hilo, bali jambo hilo linakuwa ni kwa hikma yake. Kwa hivyo katika usiku wa Lailatul Qadri mambo yote yanaandikwa yale yatakayokuwa katika mwaka unaofuata. Kwa mfano, mtu anaandikiwa, wewe mwaka huu ameandikiwa katika Lailatul Qadri, mwaka huu utazaa mtoto, utapata mtoto, Allah atakuandikia riziki hii, yani kila kitu. Au fulani huyu yeye ni mgonjwa, basi Allah atampoza ugonjwa wake. Au huyu fulani ndio imefika mwaka wake, wakati wake huyu wakufa, mtoto mwingine naye anazaliwa. Yani inakuwa hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fiha yufraku kullu amrin hakim, yani katika usiku huu hupambanuliwa, hubainishwa kila jambo lenye hikma. Haya, kwa hivyo hii ni sampuli aina ya tatu. Wa dhakara ba'dhum, sampuli aina nne. Kuna baadhi ya maulama wanasema kitabatun yaumia, kuna maandiko ambayo kwamba yenye kuandikwa kila siku, kila siku, yani ukiamka tayari ushaandikiwa ile siku yako itaenda vipi. Sheikh anasema wastadalla lidhalika biqaulihi ta'ala, na watu walioenda na kauli hii wanasema kuwa pia kuna mtu anaandikiwa pia kila siku. Wamestadili na aya hii, Mwenyezi Mungu anasema yasaluhu man fi samawati wal ardh, wanamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala walioko mbinguni na ardhini, wanamuomba yeye walioko mbinguni na ardhini. Kulla yaumin huwa fi sha'n, kila siku yeye yuko katika jambo. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala kila siku katika jambo. Qala al-A'mash an Mujahid an Ubaid bin Umair, wanasema katika kutafsiri hii kulla yaumin huwa fi sha'n, yani kila siku yeye yuko katika jambo, yani Allah kila siku katika jambo. Maana yake anasema min sha'nihi an yujiba da'iyan, ni kwamba katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala Ni kwamba humjibu mwenye kumwomba. Yani wewe ukaamka asubuhi, usiku wa manane, saa 9, saa 10, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humjibu mwenye kumwomba. Au yu'ti sailan, au humpa mwenye kuomba. Au yafuka aniyan, au humkomboa aliyefungwa au aliyedhulumiwa, Allah anamsaidia. Au yashfia saqiman, au humponya mgonjwa. Mtu siku ile yeye ni mgonjwa akamwomba Mwenyezi Mungu, Allah anampoza. Na mtu akiwa na matatizo yote siku ile Allah akamwomba Mwenyezi Mungu, Allah humtatulia matatizo yake. Lakini Sheikh anasema walakinna al-ayata laysat wadihatan fi hadha al-ma'na, lakini aya hii yani haiko wazi kabisa katika maana ya kuthibitisha maandiko ya kila siku. Yani Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ametaja sampuli aina tatu, kisha akataja na sampuli ya nne kwamba ile ya kwanza kwamba kuna maandiko yameandikwa katika Lauhul Mahfudh. Pili akasema kuna maandiko ambayo yanaandikwa mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mamake. Tatu, kuna maandiko ambayo yanaandikwa yani makadirio ya mwaka mzima katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini akasema hii makadirio ambayo maandiko kila siku kwa hawa waliostadili na aya kama hii, yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Sheikh anasema walakinna al-aya, lakini aya hii laysat wadihatan fi hadha al-ma'na, yani haiko wazi kabisa katika maana kama hiyo ya kuthibitisha maandiko ya kila siku. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.